Bwana sema ni asante. Kuna siku nilipigania sana kwa maombi. Mama alikuwa ajifungue, lakini pressure ilikuwa juu sana. Nakumbuka hiyo siku ilikuwa ya Sunday, nilikuwa nakuja kanisa, ndio hayo maneno yakatokea. Lakini Mungu alifanya miujiza kupitia maombi yako. Tulipofika pale hospitalini, hata daktari alisema mtoto ni kama apumui, hayuko sawa, lakini Mungu alifanya miujiza, mtoto akapatikana akiwa sawa. Kisha baadaye mama alipelekwa ICU for 2 days. Baba, ilikuwa kazi ngumu sana, lakini kupitia maombi yako niliweza kuona mkono wa Mungu jinsi alivyonipigania sana, maana haikuwa rahisi. Sasa baada ya mama kutoka ICU akiwa sawa, nilipata bili imeenda juu sana, kaniletea shida sana. Kumbuka nilipigia simu kikwambia, "Papa, nimelemewa hapa, bili imekuwa juu sana." Lakini nakumbuka uliniambia kwamba yule Mungu ambaye alimpigania mama ni same God ambaye atatupigania tutoka hospitalini. Baba, tuliweza kutoka hospitalini, bili ilikuwa 69,000. Niliweza kusumbuliwa for almost 2 weeks, tulikaa for one month. Wakaniambia tafuta 20,000 utuletee, nikawapelekea. Kisha baadaye wakasema enda uongeze 10 ifike 30. Nikasema Pastor, kama unaweza kumbuka hiyo siku ndio nilikupigia nikakwambia wamekataa hiyo pesa, lakini Mungu alifanya miujiza, tuliweza kutoka bila kulipa hata shilingi moja. Amshukuru Mungu Baba.